Msanii fulani wa gospel ambaye pia watu wengi tu zaidi waliweza kumfahamu zaidi kwa nyimbo zake za Injili, ambaye pia anajulikana sana kama GoodLuck. GoodLuck ambaye pia ameweza kupotea sana katika macho ya wengi pale katika runinga zao baada tu ya kuweza kuenda chini ya maji kuhusiana tu na nyimbo ambazo pia alikuwa tu anazitoa kwa sana, lakini tu hapo jana tu aliweza kutoa video fulani hivi ambayo pia iliweza kuwashangaza watu wengi zaidi. GoodLuck ambaye pia amekuwa tu gospel singer ambaye pia amekuwa akifanya vizuri tu miaka kadhaa, lakini ilifika mahali tu akaweza kutulia kabisa na akaweza kupotea kabisa, kitu ambacho pia watu wengi tu walikuwa wanajiuliza aliweza kupotelea wapi, lakini tu hapo jana aliweza kurelease video fulani hivi ambayo pia aliweza kuwashangaza watu wengi zaidi baada tu ya kuweza kuonekana tu akiwa na gari fulani hivi ambao pia alikuwa tu analichoma, lakini watu wengi tu zaidi hawakuwa wanajua mbona GoodLuck alikuwa anachoma hiyo gari. Kumbuka GoodLuck kwanza ni msanii fulani hivi ambaye pia najua sio mgeni sana kwako, kwa sababu ni msanii fulani hivi anatokea kule Tanzania ambaye pia ameweza kufanya nyimbo mingi sana za gospel, na pia tu ameweza kufanya baadhi na gospel moja na baadhi ya wasanii hapa nchini Kenya pia. GoodLuck tu aliweza kuzawadiwa gari na nabii fulani kule Tanzania ambaye pia ni nabii fulani ambaye pia ni maarufu kule Tanzania ambaye pia sijamfuatilia karibu zaidi, lakini tu kuna baadhi ya picha zake hapo ambazo pia nimeziweka hapo. Kama unamjua basi unaweza kucomment hapo pia watu wengi tu waweze kumfahamu, lakini tu ni gari ambayo pia aliweza kuzawadiwa na huyo nabii ambaye pia alikuwa tu GoodLuck aliweza kutembelea kanisa lake wakati aliweza kufika kule, nabii akaweza kumpatia gari, na baada tu ya kuweza kupewa gari, GoodLuck hajaweza kutoa nyimbo yoyote kabisa, na basi akitoa nyimbo basi haisikiki kabisa, kitu ambacho pia alimeweza inaonekana ameweza kufeel ni kana kwamba ni kitu ama hiyo gari ilikuwa na nuks fulani hivi ambayo pia inamfanya mpaka sasa hivi asikizwi kabisa, kitu ambacho pia kimeweza kumforce GoodLuck kuweza kuchoma hiyo gari na kuweza kuiteketeza moto na kuweza kushare post pale katika social media kuambia mafans wa kwake ameamua kuweza kuchoma hiyo gari kwa reasons ambazo pia anaona ni kana kwamba hiyo gari ilikuwa na nuksi nyingi zaidi, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wameweza kutoa reaction nyingi pale katika social media wakimwambia kwamba labda tu ongeza kuzawadi mtu mwingine kuliko kuweza kuichoma, kwa sababu ni gari ambalo pia huyo nabii aliweza kununua hela nyingi. Hata kama lilikuwa na nuksi angeweza kupatia mtu mwingine ama kuweza kuziuza na aweze kusaidia watu wengine hizo hela, lakini tayari ameweza kuichoma hiyo gari na kuweza kujaribu kuweza kuona kana kwamba kama hiyo gari ilikuwa nuksi ama tu ni usanii uliweza kuisha. Kumbuka sisi tunakuletea tu story ambazo zina trend mitandaoni, una make sure umesubscribe kwenye YouTube channel.
Baby wa baby.
Now.
Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.